Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa kumzima wa afya na karibisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Katika taarifa zetu hizi za habari, tuanzie na habari za huko kunako shamba la mapambano huko Luvungi. Ni kwamba mkuu kiongozi wa SNPCC Kamanda Amuri William Yakutumba amesema mahusiano kati ya wazalendo na jeshi la taifa FARDC ni mazuri zaidi. Huyo ameomba raia wa Fizi Uvira kuachana na habari za uongo zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kuzubaisha wazalendo wanaopatikana kunako maeneo ya vita ili kuzuia adui asiingie katika tarafa la Fizi na Uvira. Amuri William Yakutumba amesema huu ni muda wa kuwa pamoja ili kupiganisha adui ambaye ameanza kuonekana wazi kukeuka makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda pamoja na waasi wa M23 FC ili raia wanaoishi mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo waweze kuishi kwa amani na salama. Amuri William Yakutumba anazungumza yafuatayo.
Vraiment pour le moment collaboration entre wazalendo na FARDC iko sawasawa kabisa, hakuna problème hata moja. Collaboration iko mzuri tu, hakuna shida. Message yangu kwa wananchi ni kusema kwamba basifatefate marumeurs, basifatefate vya maréseaux sociaux. Tuko hapa, tuko imara kwa ajili ya kucombattre agresseur, na sisi wote, akuwe kabila gani, akuwe kabila gani, tunapaswa kuwa unis tucombattre yule agresseur mwenye anapenda kuchukua udongo, sehemu ya udongo wetu. Ile ndio naweza ambia batu baache kufuata vya marumeurs, baache kufuata mambo ya bongo. Alors tuungane mkono kwa mkono, tufukuza adui. Tunaona adui leo hivi alishaanza kutushambulia à partir ya Walungu, anaanza kutushambulia à partir ya nani ya Kilungutwe, mafront za Burega za Mwenga. Alors ile yote bientôt atatushambulia hata hapa. Alors ile programme ya macessez-le-feu yote yeye anaisha violer macessez-le-feu, adui anaisha violer macessez-le-feu M23. Alors il faut tujiprépare sérieusement pour que tucombattre ule ennemi, basi tukomboe nchi yetu kwa nguvu.
Tujielekeze kule Ona katika kisanga cha Ubwari jimboni Kivu Kusini. Ni kwamba mkuu kiongozi wa kijiji cha Ona ameomba kwa serikali na uongozi wa wazalendo kuzidisha ulinzi wa raia na mali yake katika maeneo hayo. Hivyo ni kisha kufanyika kwa kitendo cha ukosefu wa haki za binadamu kilichoendeshwa na watu wenye kushikilia silaha kinyume cha sheria dhidi ya raia mmoja aliyekuwa akitokea Sebele kwenda katika kijiji hicho cha Ona siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita katika milima inayoinukia kijiji hicho. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, mkuu kiongozi wa kijiji cha Ona Bwana Mto Wilonja Jidiver ameanza kwanza kuonesha namna kitendo hicho kilivyotokea.
Sawa bwana journalist, ilikuwa siku ya sita mida saa 8 14, kulikuwa garçon moya ambaye alikuwa toka Sebele anaitwa Kamile Alongo, alikuwa anaishi kwa Veni Batemwe, alikuwa anatoka Sebele kuja huku Ubwari, surtout hapa kwetu Ona, precisement hapa kwetu Ona, kuja kutafuta riski kuvua porque asaidie familia yake. Akafika misha kupanda mule, hakukuwa na hofu yoyote kabisa. Kufika munjia ya Ajida kuparti moya banakuwaka banaita kuyulu ya Ona mkilima banaita Ajida, barabara Ajida. Kufika mule akutanisha na bagarson bawili biko na maarme, umoya iko na arme, mwingine iko na arme na mkuki, kila mtu mkuki na maimbwa. Fika pale bakamwarete simama pale, bakamwambia unaenda wapi? Useme ukweli, unaenda wapi? Kama kusema ukweli tutakuua. Yule garson akasema utaniua nini? Bakamwambia vula manguo. Akavula manguo yote kuanzia yulu chemise yenye alikuwa anavaa na pantalo, bakakontrole mule mu manguo yenye alikuwa anavala, bakona kitu na kilato bakatosha, bakamwacha buchi. Bakamwambia sema ukweli, mule mshakoshi uko na nini? Akasema mule mshakoshi niko na franka 40,000 francs yangu ya billet ya 2020, muko telefone Android ya marque Infinix. Alikuwa na pantalo mbili na chemise na kilato ingine na carte de lecteur na carte yake ya ubatizo. Akamwambia lala chini, akalala chini. Akamwambia sema mzuri, kama kusema mzuri tutakuua. Akasema utaniua nini? Bakabeba ile bitu ile shakoshi, bakamrudishile manguo yake yenye alikuwa anavala, bo bakakimbia. Hiyo ndio effet yenye ilipita, ilikuwa mida ya 14.
Mwishowe ameomba kwa serikali kulinda raia na mali yake, kwani vitendo kama hivyo vilikuwa tayari vimemalizika toka miaka iliyopita.
Hii miaka iliyopita vitendo kama na hivyo vilikuwa vinapitapita baada ya siku iliyopita hapo nyuma kabisa, watu kuporwa, waporaji ambao walikuwa wanapora pale walikuwa wanatumia mipanga zaidi, sio wa silaha zaidi, lakini kwa mipanga ndio walikuwa wanatumika tumika. Baada ya hizi kundi za wazalendo kuwekwa kisha na umu kando kando, ile uporaji ilipunguka kabisa, ilipunguka, kukawa usalama, watu wanatoka Misha wanapanda na pesa zao, wanapanda na wengine wanashuka, wanakuja kurangua mboga kwa usalama. Lakini hiki tunasema ni kitendo kabisa hivi, haikosi miaka 3 ama 4 kujitokeza tena kwa uporaji wa silaha. Tunasema kwanza waraia wanao wanaingiliwa na woga kando kando na vijiji vingine, kwa sababu hapo usalama ulikuwa kuwepo kabisa, kwa sababu tu wanategemea biashara kutoka Misha na kuja ingia hapa kwetu, waona na waona wanabeba biashara kwenda Misha. Hivi ilikuwa bila wasiwasi, watu wanatembea vizuri, lakini sasa hivi woga unaingia. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali, tunaomba hawa watu ambao walifanya kitendo kama na hiki watafutwe, wakamatwe na wahukumiwe na serikali, kwa sababu sio vitendo vizuri ya kuvua mtu nguo, kumwacha uchi na kubeba mali yake, sio vizuri, inahuzunisha. Kwa hiyo serikali pamoja na kundi zingine za wazalendo tungewaomba wafanye mswako ili hao watu wakamatwe, tuwe na usalama mzuri kwa kijiji chetu cha Misha na pamoja na Ona na kando kando ya vijiji vingine. Kukikala hiyo hali ya hivyo na watu kama kukamatwa, watu wataishi na wasiwasi mkubwa.
Huko katika mji wa Bukavu ni kwamba wanaharakati wa mashirika ya kiraia mjini Bukavu wanaomba kwa wakuu viongozi wa nchi kufanya mikakati itakayosaidia kupunguza maafa yanayosababishwa na mvua. Hivyo ni kiisha mvua kali ilionyesha mjini humo Bukavu Jumapili kuamkia siku ya Jumatatu ya tariki 11 Agosti 2025 na kupelekea watu watano kufariki dunia. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Bwana David Chikuru, mmoja kati ya wanaharakati wa kiraia katika mji huo wa Bukavu, ameanza kuanza kutoa picha ya kile kilichotokea, huku upande mwingine akiomba kwa viongozi wa nchi kuvalia njuga swala hilo. Tumsikilize Bwana David Chikuru akieleza yafuatayo kutoka Bukavu.
Ambazo zimeweza kunyesha hapa mjini Bukavu usiku ya Mungu kuamkia leo siku ya kwanza imefanya maafa, kusema kuna kuwa watu 5 ambao wamefariki kutokana na mvua hizo. Mmoja amefariki huko Chiriri, ni kijana machachara ambaye aliweza kufariki kutokana na radi ambayo ilijitokeza na kupoteza maisha. Wengine wa jamaa moya mkikuwa mama na watoto wake watatu na wamefariki huko Kadutu Buholo ya tatu, na ni watu wawili ndio wameweza kuokolewa wakati mvua zilikuwa zikinyesha. Ni ukuta ndio imeanguka na watu wale kupoteza maisha. Tunaomba viongozi kujitahidi kwa ajili ya kukataza majenzi, kwa sababu hapa mjini Bukavu tuona nafasi walikuwa wanakataza wasijenge, wajenge, wapande miti, leo zinakuwa manyumba. Kienda Mungu, kienda kule Kabwa Kasire, kifika nafasi mbalimbali huko ngambo za Panzi, tunaita ngambo ya Cinquantenaire, tuliweza panda miti lakini miti wameitoa, na kwa sasa ni watu ndio wanaikaa hapo, na kuna kuwa hatari ya mporomoko za udongo. Wakati mvua zinanyesha Bukavu, watu wanafariki. Tunaomba waongozi watusaidie. Hatuna faida maserikali, lakini tuna haja watu waishi fasi ambako kunakuwa usalama yao na ya jamaa zao zote.
Katika mji wa Baraka ni kwamba kila ifikapo tariki 12 ya kila mwaka ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya vijana, na ambako katika mji huo wa Baraka baraza la vijana limeendesha mjadala chini ya mada hatua za vijana katika ngazi ya kijamii. Mjadala huo umeendeshwa ndani ya chumba cha mikutano cha vijana mjini humo. Kwake Degol Malembewe Kubo, mwenyekiti wa baraza la vijana mjini humo Baraka, amesema kupongeza vijana waliojitokeza kwa wingi kwenye mjadala huo. Degol Malembe aeleza yafuatayo.
Leo ilikuwa sikukuu ya vijana ulimwenguni, na mimi kama vile msimamizi wa vijana pamoja na kamati yangu tuliongea kwamba ilikuwa heri kuangalia jinsi takusanyika vijana wa jiji la Baraka na tupitishe sikukuu yetu kwa pamoja. Sisi tulikuwa na obligation ya kufaa sikukuu hiyo saa vile vijana na saa vile fasi zote ulimwenguni Vijana walisherekea na ilikuwa wajibu kwetu kama vile wasimamizi wa vijana kuita vijana na kusherekea pamoja, kwani ni siku yetu. Ni kama vile Wakristo wanasherekea siku yao, Waislamu wanasherekea siku yao, wazee wa mama wanasherekea siku yao le 8 Mars, na sisi vijana siku kuu yetu na sherehe yetu ulimwenguni ni ile tariki 12 za mwezi huu wala mwezi wa 8. Kwa hiyo nimeshukuru sana na nimewapongeza sana vijana ambao walitoka makwao tukakuja kujumuika hapa kwa hii jukwaa letu la vijana la Baraka, na tulikuwa na mjadala wa kimaendeleo na gisi kuangalia mambo ya kuongoza jiji letu la Baraka, na hivyo pendekezo mingi vijana walitoa kwa kuangalia gisi tunaweza kusaidia jiji letu la Baraka. Sherehe iliongezea vijana wote wa jiji la Baraka, kwani mafunzo ilikuwa ya sisi sote, na tulipata mwalimu ambaye alikuwa ana ujuzi zaidi kwa mambo ya development uswati mambo ya maendeleo, na ndio hivyo ameongea na sisi, amepartager na shie experience yake, na tumefurahi sote vijana wote wa jiji la Baraka kwa jumla.
Na upande mwingine ni kwamba Rwanda imekataa kile inachokiita madai ya uongo ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa kwamba jeshi lake hivi karibuni lilisaidia waasi wa M23 kuua raia 319 mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya kutetea haki za binadamu inadai bila ushahidi wowote, uthibitisho au sababu zilizoripotiwa kwamba jeshi la ulinzi la Rwanda lilisaidia katika mauaji ya raia 319 kwenye mashamba ya mashariki mwa DRC. Ilisema hivyo taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda siku ya Jumatatu. Wizara hiyo iliongeza kuwa kuhusisha jeshi la Rwanda katika madai hayo bila msingi wowote ni jambo lisilokubalika na linatia shaka juu ya uaminifu wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na mbinu zake za uchunguzi wa hali hiyo. Wanajeshi wawili wa Somalia waliohukumiwa kifo kwa kula njama na kundi la kigaidi la Al-Shabaab kumuua kamanda walitekelezwa hukumu yao Jumatatu, maafisa na mahakama ya kijeshi walisema. Mahakama ya kijeshi katika mji mkuu wa Mogadishu iliwahukumu wanajeshi hao wawili kifo mnamo Agosti baada ya kupatikana na hatia ya kumuua kamanda wa kikosi chao mnamo Julai. Mmoja aligundulika kuwa alipokea kifaa cha mlipuko huku wa pili akiweka kifaa hicho chini ya kitanda cha kamanda wao kabla ya kulipuliwa kwa njia ya mbali. Na huko Gaza ni kwamba watu zaidi ya 50 wakiwemo watoto wameuawa usiku wa kuamkia Jumanne tarehe 12 Agosti 2025 na vikosi vya Israeli katika ukanda wa Gaza. Miongoni mwa waliouawa walikuwemo watu 15 waliokuwa wakisubiri msaada wa kibinadamu katika kivuko cha Zikim kaskazini mwa Gaza. Wizara ya Afya ya Gaza imetahadharisha kuwa hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya eneo hilo ambapo Wapalestina wengine watano ikiwa ni pamoja na mtoto wamekufa kwa utapiamlo katika kipindi cha masaa 24 zilizopita. Ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Mimi ni Omari Makelele Ozile.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini.
Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.